Go back.
All right.
Before we move forward, I'd like to introduce our judges for this year's Miss World Tanzania pageant. They have a tough job ahead this evening in selecting the winner of the amazing 20 contestants. However, before we proceed, we have some very special guests this evening we'd like to welcome first. As Taji already mentioned, they are in the house with us today. Please put your hands together for Miss World Africa, the first runner-up of Miss World 2025, Hasset Dereje, all the way from Ethiopia.
Wow. Your applause, ladies and gentlemen.
And stunning.
Wow.
And then, current reigning Miss World 2025 winner, Opal Suchata from Thailand. Ladies and gentlemen, put your hands together for our reigning Miss World 2025.
Wow.
Doesn't she look absolutely beautiful? Thank you so much for gracing us for the very first time in Tanzania's history that we have the reigning Miss World and the reigning Miss World Africa. Well done, and karibu sana Tanzania. Welcome, ladies. I hope you're enjoying the Tanzanian hospitality. We'll see you later on during the pageant. And now, on to the judges. We'd like now to welcome our judges.
Sure. You have the honor. Please go ahead.
Number one, put your hands together for Honorable Hussein Hamadi, serial entrepreneur and investor, Honorary Consul of Sierra Leone. Welcome.
Welcome, sir.
And our next judge is Issa Muhidin Michuzi, seasoned journalist and photographer.
Yeah.
Let's put our hands together for him. Karibu sana. Our third judge for the night, Dr. Mwajuma Hamza, CEO of Tanzania Women Chamber of Commerce. Put your hands together for her. Karibu sana. And our fourth judge for tonight, Miss Rita Paulsen, CEO of Benchmark Production and owner of Bongo Star Search.
Yeah.
Let's put our hands together for her. Karibu sana. Thank you, Taji. And our fifth judge for the night is Doris Mollel, CEO and founder of Doris Mollel Foundation. Put your hands together for her. Karibu sana. Our sixth judge for the night, Sebastian Kolowa, seasoned TV presenter and MC. Let's put our hands together for him. And our final judge for the night, Dr. Mbiki Msumi, legal scholar and lecturer at the Open University of Dar es Salaam. Let's put our hands together for her. Karibu sana.
All right, those are our judges. Our hands once again for them, ladies and gentlemen, and we wish you the best of work. Distinguished ladies and gentlemen, we now begin our first segment of the night, exciting and highly anticipated moment where we meet the stars of tonight's show. Get ready to welcome our incredible contestants as they take to the stage one by one, each bringing her unique story, confidence, and purpose. This is more than just an introduction, ladies and gentlemen. It is a celebration of ambition, beauty with a purpose, and the diverse spirit of Tanzania.
Let's give them all the energy and support they deserve.
All right.
Ladies and gentlemen, we are now presenting to you the 20 contestants of Miss World Tanzania 2026. Now let's look back at the remarkable past few weeks of the competition crisis crossing our country and the challenges, experiences, and journey of our 20 contestants who have been on not only proving themselves worthy of being Miss World Tanzania, but an insight into behind the scenes.
All right.
Before we begin our video, we will move to the side as we welcome our 20 contestants. Please give them a round of applause and your best cheers for our queens of the night.
All right, ladies and gentlemen, enjoy the show.
Ladies and gentlemen, can I hear your hands? Don't they look amazing? Give them a big cheer. Thank you, ladies. You may exit the stage. Thank you. Wow. It started, ladies and gentlemen. We'd already presented to you that we want to take you on the journey the girls have been through. And so let's take a look at the back behind the scenes a little bit. And here's the video to present what the ladies have experienced. Welcome, ladies and gentlemen. No,
Welcome to Miss World Tanzania Bootcamp Journey, a transformative adventure for these inspiring contestants. Upon arrival,
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and
A special moment meeting the organizer of Miss World, Julia Morley, where she had a session with the contestants about the true meaning of beauty with a purpose.
Yes, I'm good. Thank God that didn't get any worse. Well, ladies and gentlemen, distinguished guests, as we saw from the video, the ladies have gone through an incredible journey of their boot camp, where they have been tested, they have been judged on different aspects of their capabilities.
And tonight we will be presenting awards for all these ladies. But before we get into the awards, we are here to celebrate Tanzania, our beautiful heritage, our culture, our colors, our traditional dance. Sit back, relax, as we see a beautiful performance by all our top 20 contestants. Sit back, relax, and enjoy the show.
Wandu wose sati wamlihiye ikusalaura udepunga wonyi. Wandu wose sati wamlihiye ikusala wore numba nekari. Mulemula na shiwamba na wachaka wejiyamba korokuwono na kale anuka ya kiruwa ukirimi ambao ichikimbo charuwa.
Basukuma dole bachangamku. Basukuma dole bachangamku. Ejana dole bachangamku. Basukuma dole bachangamku. Bakema bale bachangamku. Basukuma dole bachangamku. Bagosha bale bachangamku. Basukuma dole bachangamku.
Well, I'm not going to come out dancing. Your hands once again, ladies and gentlemen, for our ladies and our contestants. Did you enjoy that? With over 120 tribes in Tanzania, we could dance all night. Ladies and gentlemen, we truly hope you enjoyed the amazing tapestry of Tanzania's culture and its traditions represented in the music. And so with an event like this, ladies and gentlemen, sometimes the tensions can get a little bit too high. So how about we lighten the mood a little bit? Sit back and relax, and let me bring you one of Tanzania's finest comedians. His name is JK Comedian. And I'm not going to get into it a lot, ladies and gentlemen. Enjoy. Have a good laugh. Let's put our hands together for JK Comedian.
Yes.
I just...
Yeah. Good evening. Mmependeza sana, tujipigie makofi mengi tafadhali. Yeah, asante sana. Ladies and gentlemen, my name is JK Comedian, voice imitator from Tanzania, or voice impersonator. Today we are here to celebrate together for this event, Miss World Tanzania 2026. Before I proceed, let me welcome my friend. See the Story here is my bodyguard. Also is a content creator, is a comedian. Then I will proceed. Welcome, sir.
Sasa JK, umeniponza kwa sababu umeongea Kiingereza, mimi nimeelewa neno the story. Nikicheki huku ngozi nyeupe, huku nyeupe. Oh, leo cha kike hiki. Kipindi nasoma nimekataa shule, naambiwa soma, nikasema nitakuwa mchekeshaji, nikajua nitachekesha Mbagala, lakini leo imekula kwangu. Hai. Hiyo hiyo imeitika. Hai. Hai, imeenda hata kama usipocheka tayari. Kule naona wenzangu kule. Mambo vipi? Ah, wapo. E bwana, leo hapa atakayepata raha Alikiba tu, kwa sababu akija hapa atafanya iya. Kwa sababu lile neno iya halina Kiingereza wala Kiswahili. JK, suti mbona imenyooka hii? Wapi?
Suti bega huyo.
Oh, jikainyoosha kweli jamaa, yuko vizuri kweli kweli yani.
Yeah.
Jamani, tutaenda hivyo hivyo. Mnaojua Kiswahili chekeni hata wawili. Huku mtamsubiri JK Comedian. Sawa eh? Ukitaka kuoa, oa misi. Misi wala hana gharama, kwa sababu baga moja anakula siku tatu. Hawaruhusiwi kula sana. Brother, you know Kiswahili? Madam Lita, I love you. Shangilieni, naweza nikapata zari, I love you. Oh, nimetoboa JK. Sasa maisha ni changamoto. Tunavolea watoto huku uzunguni na uswahilini tofauti. Huku mtoto anaweza ameshakula nyumbani vizuri. Sasa yupo barabarani, yupo na mama yake, kaiona supermarket, kaona ice cream, anamwambia, "Ma, I want ice cream." Mama anajua kuhandle, anamwambia, "Oh my daughter, calm down. Just wait." Na kugea nao. Huyo mama wa huku, mama wa uswahilini wanatembea kule, kuna kitu kinaitwa lambalamba, lambalamba mia mia. Mama wanatembea hapo. Mama wewe, nitakubabua wewe. Wewe umeacha ugali alafu jamani, mnaotumia simu touch, unavotuma message kabla hujaituma kuiforward, ichunguze, huwa inaenda tofauti. Mimi naishi na babangu mzazi pale, tunaishi wawili tu. Sasa anapenda juisi, baada ya kumwambia baba njoo juisi tayari, kule message imeenda, "Baby, I miss you." JK. Ah, nataka Kiingereza hapo.
Yeah, makofi mengi tafadhali kwa See the Story. Asante sana. Tunashukuru sana ITV Super Brand Afrika Mashariki, leo mpo hapa, tunaonekana live huko nyumbani. Lakini vile vile nishukuru tu kwamba kwa uwepo wa mheshimiwa kaka yangu Gerson Msigwa nakuona, karibu sana, tumpige makofi mengi. Sasa tuache Mambo mengine yote. Mimi ni mwigizaji wa sauti nchini Tanzania, na leo tuko hapa kwa ajili ya kucelebrate ili swala kubwa kabisa kwa kuonyesha appreciation ya ITV na Radio One Stereo. Ngoja kwanza tutambue vipaji vilivyopo huko ITV. Na hapa ITV imetoa watu wengi sana kabisa, akiwa kaka yetu Godwin Gondwe. Sasa kabla tujaendelea, tusikilize taarifa ya habari ambao hatukuwepo ili tuweze kuwasikiliza viongozi mbalimbali. Na hii ni taarifa ya habari. Huyu hapa ni Godwin Gondwe, tumsikie. Yes. Habari za muda huu, msomaji wako usiku huu ni mimi Godwin Gondwe. Kwanza muktasari wake. Dar es Salaam. Hatimaye hafla ya Miss World Tanzania leo imeweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwepo kaka yetu Gerson Msigwa. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti zaidi. Wakati huo huo tukiwa maeneo ya Superdome Masaki, viongozi mbalimbali waliweza kufika, lakini leo tulitarajia kuwepo na waziri wa sanaa, utamaduni wa michezo, si mwingine kaka yetu kaka Paul Christian Makonda alikuwa na haya ya kuzungumza. Tumsikie Mheshimiwa Waziri wa Sanaa Mheshimiwa Paul Makonda, yeye alikuwa na machache ya kuzungumza. Habari za jioni ndugu zangu. Kwanza kibinafsi mimi nimefurahi sana kwa siku ya leo. Lakini vile vile kabla sijaendelea, nipende kutoa shukrani za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza anawasalimia sana, tumpigie makofi tafadhali. Lakini la pili, leo nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuweza kuja katika maeneo haya. Kaka yangu Gerson Msigwa, najua furaha yangu ilivyo. Lakini vile vile nikushukuru sana Mustafa kwa kuweza kuandaa tukio kama hili. Wakati huo tukiwepo hapo, tulipata kusikia si nyingine ni sauti ya mama yetu Dorothy Gwajima kwa ajili ya kuwaombea hawa mamisi watakaoshinda siku hii ya leo. Tumsikie mama yetu Dorothy Gwajima, alikuwa na haya. Waheshimiwa wageni waalikwa, mpo mpo? Wakina mama mpo mpo? Naomba tupige makofi mengi tafadhali. Mimi nimefurahi sana leo hii kunialika hapa. Na niwaambie hawa ni lazima tuwape nafasi. Sawa hapo? Lazima tuwape nafasi watakapokwenda huko waweze kuitangaza Tanzania yetu. Mpo mpo? Mpo hapo? Tukiwepo hapo bado tuna viongozi. Tukiwepo hapo bado tuna viongozi mbalimbali ambao waliweza kufika katika mazingira haya, bila kusahau si mwingine huyu ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alitaka kuwapa hongera waandaaji wa matamasha haya. Tumsikie sauti yake.
Sasa niwapongeze kwa swala kama hili la kuwaandaa vijana ambao wanakwenda kujiajiri katika swala kama hili. Tuwapige makofi. Lakini la pili ni kwamba hawa watu waheshimike sana. Leo nimefurahi sana kuwaona viongozi wa serikali. Hili ni jambo jema na Mungu akawabariki sana.
Lakini moja kwa moja tumsikie Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye kama angeweza kufika leo tungemsikiliza. Waheshimiwa wageni waalikwa, Honorable Guest of Honor, my brother, ni kijana wangu huyu Gerson Msigwa. Msigwa upo? Nimefurahi sana leo hii kuweza kupata mwaliko huu. Na vile vile nimefurahi sana kumuona mpiga picha wangu wa zamani Issa Michuzi, umekuwa jaji. Pigeni makofi Issa bwana.
Lakini vile vile I would like to congratulate you guys for coming today here to celebrate with the Tanzania people here. I love you so much. Can you clap the hands, please? Yeah. Are you there? I can see. You look very smart like me. As you know that I'm a former president, but today we are here together to celebrate this event. Baada ya kusema hayo, niwashukuru vile vile viongozi ambao mmekuja katika kubwa ni kuweza kutoa tamko zuri kwa hao watakaoshindwa leo na watakaoshinda. Kubali kushindwa si mshindani, lakini kubwa zaidi tuwasaidie waende wakajiajiri. Tunaposema beauty with purpose, liwe ni lengo kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, si mzungumzaji sana, niwatakie kila la heri. Mungu akawabariki sana, asanteni sana. Lakini wa mwisho kabisa tumsikilize aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Kama angekuwepo leo hii naye tungemsikia katika Beauty with Purpose. Tumsikilize. Tanzania oye!
Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuweza kuwashukuru sana walioandaa event hii. Kibinafsi nimefarijika sana, na wakati nakuja mimi nimefurahi sana kuwaona mnakuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia hawa wanaoshindana hapa. Tuwapigie makofi. Lakini wakati nafika nimeambiwa kwamba nizungumze Kiingereza. Si vibaya nikazungumza Kiingereza kwa sababu kuna wakati mwingine kuna wengine hawaelewi Kiingereza, lakini hata nikiwaambia good evening si inatosha ndugu zangu? Haya, good evening. Thank you very much. Na mimi nimefurahi sana kuwaona hata mpo hapa. Mungu akawabariki sana. Nimefurahi, nimewaona weupe wengi humu ndani.
Lakini nigeukie kwa viongozi.
Gerson Msigwa, I'm very proud of you. Leo umekuja hapa, umeongozana na huyu Miss. Ametoka wapi? Ametoka wapi? Thailand. Are you married?
Ukiona hajaitika ujue hajaolewa huyo. Nauliza kwa niaba ya Watanzania wengine ndugu zangu. Kwa hiyo I'm very happy to see you. Welcome Tanzania.
Can you stand up please? Can you stand up?
Miss World oye!
Are you married? Eh? I can see you have a ring here. But ningekuwa najua Kiingereza. Aha. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu. Nikushukuru hata Mustafa Hassanali. Umefanya kazi nzuri kweli.
Nataka mwakani utuletee Miss World hapa. Mmemwelewa Mustafa jamani, mpigieni makofi mengi. Lakini nimefurahi hata kumuona kaka yangu Ishengoma yuko hapa. Hebu na wewe simama bwana. Ishengoma oye. Mambo haya yako vizuri sana.
Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana leo hii. Na nimefurahi kwa sababu this event is very amazing. Na mimi niwapongeze sana ndugu zangu. Niwapongeze hata majaji. Baada ya kusema haya, niseme nendeni mkatende haki.
Mungu akawabariki sana. Serema serema. Serema serema. Majaji oye. Mashindano oye.
Haya, asanteni sana ndugu zangu.
Ladies and gentlemen, please put your hands together once again for JK Comedian.
No?
Mabibi na bwana ambao mnatuangalia kupitia ITV, natumaini kwamba mnafurahia. Kwa vile JK Comedian anazungumza Kiswahili, basi wale ambao wanazungumza Kiingereza watasoma zile subtitles. Sisi tuendelee. Let's continue, ladies and gentlemen. It's now time to up the glamour, ladies and gentlemen. It's going to go way up as the ladies come out in their finest designs, designed by Tanzanians, and you often see these gracing the Swahili Fashion Week and beyond. You may not recognize them. Take your picks right now as the judges are also keenly observing. Please put your hands together, ladies and gentlemen, for our ladies. Okay.
Wow, don't they look fabulous? Let's give them a round of applause for the beautiful evening gowns. Absolutely stunning top 20 Tanzania finalists in the Miss World Tanzania competition. Guests, the journey to this grand stage has been nothing short of extraordinary. Our contestants have taken part in a series of challenges during the boot camp. And now it is time to announce our special awards for the night. We will now begin presenting the awards, recognizing each outstanding winner one after the other. So kindly stay with us as we celebrate their achievements. Award number 1. For the Photogenic Award, this award goes to contestant number 9, Nuru Masoud. Congratulations. Can we have the representatives from ITV to do the honor of representing and presenting her with her award? And can we get the award, please? Ladies and gentlemen, give it up for our Miss Photogenic Award. Thank you very much. And now to the second award for the night, Miss World Tanzania Best Personality Award. This award goes to contestant number 15, Celia Musa. Congratulations, Celia. And we will also have ITV present them their award. Congratulations. And the third award for the night, If we can have the GM of White Sands, Miss Nadine, ready? Miss World Tanzania Sports Challenge Award goes to contestant number 9, Nuru Masood, her second award for the night. If we can have Mrs. Nadine Atala, General Manager for White Sands Hotel and one of our sponsors, present her with her award. Congratulations on two awards this evening. We can have you stay as you'll be presenting the next two awards. And the fourth award goes to Miss World Tanzania Talent Award. This award goes to contestant number 20, Latricia Ian. Congratulations, Latricia. As we have the GM of White Sands present with her her award. Thank you very much. And the fifth award tonight goes to Miss World Tanzania Top Model Award. This award goes to contestant number 15, Celia Musa. Welcome back to the stage for your second award of the night. Congratulations, and thank you so much, Mrs. Nadine. Thank you so much for being a sponsor for Miss World. You may exit the stage. And now, our sixth award of the night goes to the Best Evening Gown. This award goes to contestant number 10, Miss Sharon Caesar, hailing all the way from Zanzibar Island. If we can have Mr. James Macharia, General Manager of Rush Trek Tours Limited, come and present your award. For the very first time, Zanzibar is participating in our joint competition. Congratulations, Sharon. Our next award is for the Multimedia Challenge Award. This award goes to contestant number 11, Diana Rutagalinda. Also Miss Higher Learning. Congratulations, Diana. And the next award goes to Miss Rush Trek Award. Contestant number 2, Christina Mbaga.
Congratulations for becoming Miss Rush Trek, one of our esteemed sponsors. Rush Trek Tours will be taking our contestants to Vietnam later this year to compete in Miss World. Congratulations. Thank you so much, Mr. James. Our next award is a very special and important award. It is Her Excellency Honorable Mama Samia Clean Cooking Challenge Award. And this award will be presented by His Excellency Honorable Minister of Information, Culture, Arts and Sports, Honorable Paul Makonda, will do the honors to present the award, or representative. This award for the Clean Cooking Challenge Award goes to contestant number 11, Diana Rutagalinda. Congratulations on your second award tonight. Beautiful. So now we have a special three award categories. And these three award categories automatically qualify these contestants into the top 10 finalist round. Are you ready? Are you ready? All right. To the People's Choice Award. This award was voted by the people. This award goes to contestant number 20, Latricia Ian. This is your second award for the night. Wow, we have quite a number of ladies receiving two awards this night. Congratulations and well done. The next award is the Head-to-Head Challenge Award. This was a competition that the contestants went head-to-head during the boot camp. I was one of the judges for the head-to-head challenge. It was a tough challenge. Are you ready, Tanzania? The winner for the head-to-head challenge goes to contestant number 18, Jacqueline Nyabisi. Congratulations. You have made it into the top 10 finalists. And the final award goes to the Beauty with a Purpose Award. Now, every contestant has a Beauty with a Purpose project that they came into this competition with. And the winner was selected for the best project. The winner for the Beauty with a Purpose Award goes to contestant number 15, Give it up for Celia Musa on her third award for the night. Wow, you have won three awards tonight, Celia. Congratulations. I see the crowd cheering all of you on. Very well done. And now, we will announce the remaining of the top 10 finalists. Are we ready? Are we ready? The next contestant to qualify into the top 10, give it up for contestant number 7, Paulina Severin Alute, Miss Central Zone. Congratulations into making it in the top 10. The next contestant is contestant number 10, Sharon Caesar. We have five finalists, and now the next half. The next contestant is contestant number 2, Christina Mbaga. Our next contestant is contestant number 11, Diana Rutagalinda. The next contestant is contestant number 9, Nuru Masood. Ladies and gentlemen, we have two more finalists. Do you have your favorites? Amazing. And now, the ninth finalist into Miss World Tanzania Top 10. Give it up for contestant number 5, Lois Tracy Shimba, Miss Dar es Salaam. And now, are we ready for the final spot? Are we ready? Are we ready? Ladies, you have come this far and you've made it this far into the competition. I now announce our final contestant. Contestant number 13. Ladies and gentlemen, here are your Miss World Tanzania Top 10 finalists. Congratulations to all of you beautiful ladies on your multiple awards and for making it this far. And to the ladies that did not make it, congratulations for making it to this platform. You may now exit the stage. The ladies who did not make it.
Thank you, ladies.
And now, the remaining ladies, our top 10 finalists, you may now exit the stage.
Congratulations and thank you, ladies. All right. Thank you. Receiving instructions, as this is a very tense moment. We've got our top 10, and we're going to take a short break so that you can also settle down. Distinguished ladies and gentlemen, it's my great pleasure to now welcome the National Director of the Miss World Tanzania, and that's none other than Mustafa Hassanali. Please put your hands together. Karibu sana, Mustafa. Mabibi na bwana, huyu ndiye mkurugenzi wa shindano hili kitaifa, mbunifu mavazi maarufu sana. Karibu sana, Mustafa.
Tanzania. Jamani, are you guys having fun? Are you guys happy with the girls? Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mbunge, mwakilishi wake hapo tunayo Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bwana Gerson Msigwa, Ndugu Edward Buganga, Kaimu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Naomba pia nitambue uwepo wa Bi Julia Morley, mwenyekiti wa mashindano ya Miss World Organization, waheshimiwa waalikwa, wadhamini, majaji, wadau wa tasnia, washiriki wetu mahiri na Watanzania wote mnaofuatilia. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za usiku. Leo si usiku wa kawaida. Leo ni historia inayoandikwa. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, tumepata heshima ya kuwa na Miss World mwenye taji lake, Miss World 2025 kutoka Thailand, Opal Suchata. Hii si tu fahari, bali ni ishara kuwa Tanzania ipo tayari kusimama, kushindana na kushinda katika jukwaa la dunia. Lakini pia ni muhimu kutambua kuwa safari hii haikuanza leo. Mashindano haya yameanzika katika ngazi za kanda, ambapo mamia ya wasichana wa Kitanzania walijitokeza kushiriki na kupitia michujo mikali. Leo tunasimama na washiriki 20 bora wa kitaifa na mmeshaona kwamba 10 bora wameshapatikana. Hii inaonyesha wazi kuwa Miss World Tanzania si tukio la siku moja, bali ni mfumo mpana wa kitaifa wa kuibua vipaji na viongozi wa kesho. Lakini zaidi ya hapo, mwaka huu tunashuhudia hatua ya kihistoria. Kwa mara ya kwanza baada ya takriban miaka 58, Zanzibar imerejea rasmi katika mfumo wa mashindano ya urembo kupitia Miss Zanzibar. Hii ni asante sana, naomba tupigie kelele. Miaka 58 ni muda mwingi sana. Hii ni hatua kubwa si tu kwa Zanzibar, bali kwa muungano wetu kuonyesha umoja, ushirikishwaji na utambulisho wa kitaifa kupitia jukwaa hili la Miss World Tanzania. Tunajivunia kuwa washindi wawili kutoka Zanzibar leo wako sehemu ya mashindano hayo ya kitaifa. Hii ni ishara tosha kuwa Miss World Tanzania ni jukwaa linalounganisha Tanzania nzima, bara na Zanzibar katika ndoto moja ya kuwakilisha nchi yetu kimataifa. Kwa niaba ya kamati ya Miss World Tanzania, napenda kuwakaribisha katika fainali za mwaka huu, sio tu kama shindano la urembo, bali kama jukwaa la kitaifa la kuibua viongozi wa kesho. Kupitia kauli mbiu yetu Beauty with a Purpose, tunathibitisha kuwa uzuri wa kweli ni ule unaogusa maisha ya wengi. Karatasi moja tu imebaki. Na katika kuhakikisha ushiriki jumuishi, tulipambana kwa makusudi kuhakikisha washiriki hawalipi ada yoyote ya kushiriki. Lengo letu ilikuwa wazi, kufungua milango kwa kila binti wa Kitanzania kwenye ndoto na chachu ya mabadiliko bila kikwazo cha kifedha. Hii ni hatua muhimu katika kujenga mfumo wa haki, usawa na fursa kwa wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya urembo leo si burudani tu, ni sehemu muhimu ya uchumi na ubunifu nchini. Na sisi kama Miss World Tanzania tumejipanga kuhakikisha jukwaa hilo linakuja daraja la mafanikio, sio kwa mshindi moja tu, bali kwa kizazi kizima cha wanawake vijana wa Kitanzania. Ni heshima kubwa kurejesha uwakilishi wa Tanzania katika jukwaa la Miss World, hasa katika mwaka huu maadhimisho ya miaka 75 ya Miss World duniani huko Vietnam. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili jukwaa hili liwe na matokeo ya kudumu na ya kimkakati kwa taifa, tunaomba ushirikiano katika maeneo yafuatayo: kutambua rasmi sekta ya urembo kama sehemu ya uchumi wa ubunifu nchini, kuanzisha mifumo ya kukuza vipaji kupitia sera, mafunzo na uwezeshaji, kushirikisha Miss World Tanzania kama jukwaa la kitaifa katika ajenda za maendeleo ya vijana na wanawake, kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi ili kuongeza uwekezaji katika tasnia hili. Aidha, mgeni rasmi, tunaamini mshindi wa Miss World Tanzania anaweza kuwa balozi muhimu wa Tanzania katika kukuza lugha ya Kiswahili, sanaa na utamaduni wetu, pamoja na kuhamasisha na kutangaza nchi kuelekea AFCON 2027. Mabibi na mabwana, usiku wa leo hatuchagui mrembo tu, tunachagua balozi wa Tanzania kwa dunia. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wafuatayo. Naomba nishukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yetu kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo na Baraza la Sanaa la Taifa, wadhamini wetu wote. Bila wadhamini wetu tusingekuwa hapo, na nyie watazamaji msingekuwa mnaona live mashindano haya. Majaji wetu asante sana, na kwa namna pekee wakurugenzi wa kanda waliobeba jukumu kubwa la michezo na michujo na maandalizi. Na mwisho timu yangu yote ya 361, vijana wote wa 361 ambao wamejitoa na wamehangaika kufanikisha hiyo jukwaa. Bila nyinyi mafanikio hayo yasingewezekana. Asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Naomba nichukue hiyo fursa kuomba nyie watazamaji kwamba msinichoke na niendelee kupatia all the support. Kwa hayo machache, naomba nimkaribishe mwakilishi wa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye ni katibu mkuu wa wizara hii na semaji kuu wa serikali. Bwana Gerson Msigwa, naomba karibu sana.
I'll hand it. Waheshimiwa mabibi na mabwana, tupige makofi mengi sana tunavyomkaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu na Msemaji Mkuu wa Serikali. Karibu sana, tupo tayari kukusikiliza.
Jamani, habari za jioni. Good evening everyone. Mbona mmepoa? Habari za jioni. Ndugu zangu, mpo? Mambo mazuri? Sasa jamani, si tunataka kuwa na tukio mwakani kubwa la dunia. Tuchangamke basi na wageni watambue. Sasa kama alivyosema kaka Mustafa, mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye leo tulitegemea angekuwa mgeni wetu rasmi, lakini kwa bahati mbaya ametumwa jukumu muhimu jioni hii na akashindwa kuja. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kusoma hotuba yake kama alivyosema. Naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kushiriki katika tukio hili muhimu la kitaifa na lenye hadhi ya kimataifa kama nitakavyoeleza hapo baadaye. Napenda pia kufikisha salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mapenzi yake kwa sekta ya sanaa na ubunifu ni makubwa yasiyoelezeka. Sio tu ameruhusu marekebisho ya sheria mbalimbali za kisekta, bali pia ametupatia fedha kwa mabilioni kuwasaidia wabunifu kimafunzo, kimitaji na uboreshaji wa vitendea kazi. Aidha, Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri ya uwezeshaji na kusaidia matukio makubwa ya kiubunifu kama hili yaweze kufanyika hapa nchini kwa uhuru bila vikwazo. Ndugu zangu, tukio hili ni fainali za mashindano ya Miss World Tanzania. Sio tu burudani pekee, bali pia ni jukwaa linalounganisha diplomasia ya utamaduni, uwekezaji wa kijamii na utambulisho wa taifa letu mbele ya dunia. Tukio hili linairejesha Tanzania katika taswira ya dunia upande wa ulimbwende unaohamasisha wasichana waliobarikiwa muonekano wa kimaumbile kujitambua, kujithamini na kujiona wenye lengo mahususi la wao kuwa hapa duniani. Tanzania sasa imerejea kwenye mashindano ya Miss World. Tujipigie makofi mengi sana. Mabibi na mabwana, hapa Tanzania kuna mashindano kadhaa ya ulimbwende ya kitaifa yanayoandaa mabinti washindani kushiriki mashindano kama hayo kimataifa. Kwa kuyataja machache bila kufuata umuhimu wa mashindano, yapo mashindano ya Miss Universe Tanzania yanayolenga kumpeleka mshindani katika mashindano ya Miss Universe yanayoendeshwa na kampuni ya Miss Universe Organization yenye makao makuu yake nchini Thailand na Mexico. Na kuna mashindano mengine ya Miss Grand Tanzania yanayoendeshwa kwa lengo la kumpata mshindani wa Miss Grand International yenye makao yake makuu Thailand. Kuanzia mwaka huu sasa tuna mashindano ya Miss World Tanzania. Tujipigie makofi mengi sana. Na mashindano haya yanaendeshwa kwa lengo la kumpata mshindi katika mashindano makongwe zaidi ya Miss World yanayosimamiwa na kampuni ya Miss World Limited yenye makao makuu yake nchini Uingereza. Sasa ili kuweza kupeleka mshindani katika mashindano ya kimataifa, kampuni za ndani ya nchi moja moja hulazimika kuwa na leseni kutoka makampuni hayo ya kimataifa. Na naomba mnisikilize vizuri kwa sababu hapa wengi wanachanganya mambo. Kwa miaka ya nyuma, leseni ya kupeleka mshindani katika mashindano ya Miss World kutoka Tanzania kwa nyakati tofauti ilikuwa imetolewa kwa kampuni ya Lino International Agency na kampuni ya The Look kupitia mashindano ya Miss Tanzania. Hata hivyo, kutokana na vigezo ilivyojiwekea kampuni ya Miss World Limited, leseni hiyo sasa imetolewa kwa kampuni ya 361 Degrees Africa ambayo leo imeandaa fainali za mashindano yake ambapo mmoja kati ya warembo 20 mlioona hapa mbele ataiwakilisha Tanzania katika mashindano ya 73 ya Miss World Festival nchini Vietnam mwezi Septemba mwaka huu. Hivyo ni jambo la kawaida leseni hizi kuhama kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine kutegemeana na sifa na matakwa ya kampuni hizo kimataifa. Pia ni muhimu ieleweke mapema kuwa serikali haiendeshi mashindano yoyote ya ulimbwende wala haipeleki mlimbwende yeyote katika mashindano ya kimataifa. Kazi ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi na kutoa vibali vya kuendesha shughuli ya sanaa kwa wadau wenye uwezo na sifa nzuri. Mmenielewa ndugu zangu? Maneno yasiwe mengi. Mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii kuipongeza kampuni ya 361 Degrees Africa Limited chini ya uongozi wa ndugu Mustafa Hassanali, huyu baba aliyeongea hapa ambaye mimi naingia mara mbili. Tumpigie makofi mengi sana. Kaka Hassanali, naomba usimame. Mimi wakati niko Songea Boys mwaka 1999 ameniambia yeye ndio alikuwa amemvalisha mrembo mwakilishi wa Tanzania, Dada Magese nadhani, si ndio? Hoistem, Hoistem. Tumpigie makofi mengi sana. Tasnia hii imepita kwenye vikwazo vingi. Angekuwa na moyo mwepesi angekata tamaa, kwa sababu panahitaji kuweka fedha ambazo hujui zitarudi lini. Lakini baba huyu kila siku yupo, anapambana na ubunifu, anapambana na ulimbwende na anawasapoti walimbwende. Dada Hoisi yupo? Hakufika leo. Tumpongeze sana na tumtie moyo sana kaka Mustafa Hassanali. Kuandaa matukio kama haya yenye kiwango kama hiki tunachokiona leo sio jambo rahisi. Nadhani wote mtakuwa mashahidi. Level ya leo ni level tofauti sana, si ndio hivyo? Basi mpigeni makofi yanayostahili na kila alichokifanya. Tumtie moyo, au sio? Kwa sababu watu kama hawa sio mara zote wapo, si ndio hivyo? Asante sana kaka Hassanali kwa kazi nzuri ambayo umeifanya wakati wote. Najua wewe na timu yako mmepitia changamoto nyingi, lakini kubwa zaidi ni ukweli kuwa Tanzania imebarikiwa warembo wengi kutoka makabila zaidi ya 120, kiasi kwamba inakuwa vigumu kuchagua mrembo zaidi katika ngazi za chini. Hii inanipa ujasiri wa kutamka kuwa wote waliofika hapa katika hatua hii tayari ni washindi. Kilichobaki ni majaji kuamua ni nani atabeba kwa usahihi zaidi dhamana pana ya Beauty with Purpose, ambayo ndiyo kauli mbiu ya mashindano haya na yale ya Miss World, kwa kujikita katika uongozi, elimu, afya, mazingira na uwezeshaji wa jamii. Mshindi atakuwa na jukumu la kuitangaza Tanzania katika nchi mbalimbali. Ataitangaza Tanzania kama nchi ya amani, mshikamano, maridhiano na umoja wa kitaifa, huku akisaidia kukieneza Kiswahili ambayo ni lugha iliyokwisha kubaliwa kikanda na kimataifa. Mwenye bahati hii pia anatarajiwa kutangaza utamaduni wetu, na nimefurahi sana ubunifu wa leo kaka Hasanali wa kuwaleta walimbwende hapa wakiwa wanacheza ngoma za makabila. Nimefurahi sana. Wasukuma mpo? Mmeiona ngoma ya Wasukuma? Wahaya mpo? Mmeiona ngoma ya Wahaya? Wamasai mpo? Mmeiona ngoma ya Wamasai? Watu wa Pwani mpo? Mmeiona Singeli? Au na mimi nikiamshe kidogo? Ah, msifanye hivyo bwana. Mshindi atafanya kazi hii ya kuitangaza Tanzania, na ni matumaini yetu kwamba mwenye bahati hii pia anatarajiwa kuutangaza utamaduni wetu zaidi, kutangaza fursa za AFCON 2027, ambapo sina mashaka kupitia kampuni ya 361 Degrees Africa, mshirika rasmi wa wizara katika kutangaza utamaduni, mambo haya yatafanyika vizuri. Ndugu zangu, sitaki niongee sana kwa sababu leo sio siku ya kuongea, lakini ninayo sababu nyingine na ya muhimu ya kuipongeza kampuni ya 361 Degrees Africa. Hapa tulipo imemleta mlimbwende Opa Suchata kutoka Thailand. Hebu tumpigie makofi dada yetu. Opa, can you please raise for recognition? Mpigeni makofi mengi sana. Thank you so much. Lakini pia imemleta dada Haset Dereje, Miss World Africa kutoka nchini Ethiopia, huyu jirani yetu kabisa. Tumpigie makofi yule pale. Warembo hawa sio tu wapo na timu ya kiufundi ya Miss World Limited, bali pia wameongozana na mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa mashindano ya Miss World Limited, Madam Julia Evelyn Morley CBE. Tumpigie makofi mengi sana. Huyu hapo, tumpigie makofi sana huyu mama. Asante, thank you so much madam. Niwape kodi nyingine. Hii timu ya Miss World imekuja, hii ni mara ya tatu ndani ya mwaka mmoja kwa Tanzania. Ni mara ya ngapi? Mara ya tatu. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini hii inaashiria kwamba pia wanapapenda Tanzania, na sisi tutafurahi sana kuwa nao mwakani kwenye fainali za Miss World 2027, na hapo baadaye nitawaambia kinachokuja. Katika kuja kwa timu ya Miss World hapa Tanzania, bila shaka walivutiwa na utofauti wa nchi yetu na nchi nyingine ambako waliwahi kufanya mashindano ya Miss World. Mbali na maisha ya kimetropolitania, pia tuna mlima Kilimanjaro, mbuga za Serengeti na Ngorongoro, tuna visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, na zaidi watu wakarimu kutoka makabila zaidi ya 120 yenye mshikamano. Sasa hotuba hii ni ndefu, mniruhusu nimalizie kwa sababu itakatisha utamu, au sio? Naomba niwapongeze sana wote ambao wamekuwa wakishiriki katika mashindano haya ya Miss World ambao pia tunao mpaka leo. Ni matumaini yangu kwamba tutaendelea kushikamana, tufanye thamani ya shindano hili kuwa moja ya afua muhimu za kuitangaza nchi yetu na kunufaika na fursa mbalimbali duniani. Ndugu zangu mliopo hapa, kesho tutakuwa na tukio kubwa la kihistoria la utiaji saini mkataba rasmi wa kuwa wenyeji wa Miss World 2027, na ndio maana timu hii iko hapa. Kwa hivyo tunafanya hivi kama nilivyosema awali, serikali inalipa ada ya kuwa mwenyeji wa mashindano haya. Sasa ni fursa kwetu wote tuliokuja hapa ambao naamini ni wadau kuhakikisha tunaanza kuchangamkia fursa mbalimbali za kunufaika na fursa zinazoletwa na ushiriki wetu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo mwakani tuna AFCON Dunia nzima itakuwa Tanzania. Tuna Miss World, dunia nzima itakuwa, na tuna mikutano mingi ya kimataifa, dunia nzima inakuja Tanzania. Tuchangamke kukamata fursa, na hilo ndio lengo la Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kuwekeza fedha nyingi katika sekta hii ya burudani na ubunifu ili Watanzania tukamate uchumi wa kisasa. Mmenielewa ndugu zangu? Tusibaki tunalalamika. Anayeshona ashone, anayefanya biashara ya madini auze madini, anayetaka kutangaza kahawa nzuri ya Tanzania aitangaze, atafute masoko mbalimbali. Hawa wageni waliokuja hapa watoke na habari njema ya kuwepo kwa mazao mazuri ya Tanzania, chai, kahawa, korosho. Watoke na ujumbe mzuri wa nyama nzuri ya Tanzania na vyakula vizuri, watoke na ujumbe wa nchi yenye amani na utulivu na ambayo iko tayari kufanya kazi ama kushirikiana na dunia nzima. Hivyo ndivyo wenzetu wanavyotengeneza pesa. Mmenielewa? Sasa hivi pesa hatuzipati kwenye mahindi na maharage peke yake. Tunapata kwenye njia zingine nyingi na ndiko kuna fedha nyingi. Baada ya kusema hayo, naomba kushukuru sana. Sasa nadhani narudisha kinasa sauti kwa kakaangu Taji. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tanzania oye!
Asante Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa hotuba yako. Tunakukaribisha uende kuketi. Na wakati huo ningependa pia kutambua uwepo wa mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi ya BASATA Bi Jessica Mshama na kaimu katibu mtendaji wa BASATA Edward Elias Buganga. Asanteni sana kwa kushiriki. Over to you, Bernice. After that speech, this is going to be a nerve-wracking activity on stage right now. Should I come and do my magic?
So we're going to call each contestant now. We're going to move forward into the next round, where the top 10 finalists will face the judges. It's the most nerve-wracking part of their journey so far. They'll have to come out and only have 30 seconds to tell the judges all about themselves and why they are wanting to represent Tanzania to the world. As you know, being Miss World Tanzania requires someone who can think quickly on their feet. And now, without further delay, let's call our first contestant. They will get their mic from Taji, walk right over to the judge, and they have 30 seconds on the timer.
All right, here we go.
Contestant number 20. Latricia Ian. Contestant number 20, your time starts now.
If you pick to hear what you only want to hear, then you don't hear everything that you have to hear. I am Latricia, a founder of Nuru ya Elimu, an inclusive education initiative that fights for autism awareness, qualified teachers, and tools that help them nourish. Because a child who cannot speak the way you expect is still begging to be heard. And I listen, I serve. Thank you.
Thank you very much. Contestant number 18, please welcome to the stage Jacqueline Nyabisi.
Contestant number 18, your time starts now.
When I decided to join this competition, one thing I promised myself was clarity of purpose, because I knew I would be compared to other beautiful girls. I'm a proud founder of an initiative called Mwanzo Mpya, which aims to empower widows in my society. Today, I stand before you, not just as a contestant for Miss World 2026, but as a beacon of hope for widows in my society. Thank you.
Thank you very much. And our next contestant, contestant number 15, Celia Musa. Contestant 15, your time starts now.
Good evening, everyone. My name is Celia, all the way from Iringa. I'm an entrepreneur, very passionate with art, creativity, and fashion. I'm a content creator, but most proudly, I'm a child of God. I'm a young woman who believes pain can be turned into purpose. And if my presence tonight touches one person's heart, then to me, winning is not just the crown. It is knowing that I've inspired and made a difference in my generation. Thank you.
Thank you very much. And our next contestant, contestant number 7, Paulina Alute. Contestant number 7, your time starts now.
Imagine a chemist who leads with the heart of a sister. Growing up with six siblings, I realized early on that to be a leader is to be a guardian. As a former vice president of the Tanzanian community in Marwadi, I took that care into action. I'm championing water sanitation and menstrual health hygiene to ensure that every girl's future is not detected by her period. I stand here today as a bridge between now and the future which every girl deserves. Thank you.
Thank you very much. And our next contestant, contestant number 10, Sharon Caesar. Contestant number 10, your time starts now.
Good evening, everyone. I am Sharon Cesari, and I come from Zanzibar, a community that is full of rich culture, values, modesty, and still we And still, women are faced with challenges, dreams shattered. Thank you.
Thank you very much. And our next contestant, contestant number 2, Christina Mbaga. Contestant number 2, your time starts now.
It is okay not to be okay, and it is okay to ask for help. I am Christina, and I began serving the society at the age of 15. I'm the founder of Akiki Care Initiative, of which I provide education about mental health. Beyond that, I provide food and uniform to support children. I've aided over 1,000 children. Thank you.
Thank you very much. And our next contestant, contestant number 11, Diana Rutagalinda. Contestant number 11, your time starts now.
Escorting my best friend's nephew to school changed my life. I remember seeing children studying in unconducive environments, but with pretty smiles on their faces. That showed me as a civil engineering student and inspired me to start Toto Jenga Initiative that aims to create safe spaces where no child's potential is limited. Tonight, I stand for every child whose potential seeks for the right environment.
Thank you very much. And our next contestant is contestant number 9, Nuru Masood. Contestant number 9, your time starts now.
At the age of 17, a 29-year-old man came to my home with a marriage proposal, and yet education helped me escape this crisis. I, Nuru Masoud Amour, representing Roots and Dreams, Healing Through Beauty, an advocacy that helps eradicate early and forced marriage and promote quality education to young women and children. I believe I can empower the young women and fight for their dreams. Thank you.
Thank you very much. And our next contestant, Contestant number 5, Lois Tracy Shimba. Contestant number 5, your time starts now.
Protected and supported. My name is Lois Tracy Shimba, an economist committed to measuring impact. My project, Binti Msagane, protects girls suffering from female genital mutilation. I have protected a newborn girl, supported 10 survivors, and helped 10 girls access education because I represent the change and courage to help girls for the future. Thank you.
Thank you very much. Our next contestant, contestant number 13, Magdalena Mwanda. Contestant number 13, your time starts now.
Good evening, Tanzania. I believe education is the greatest equalizer. As a medical student at Muhimbili University and the founder of Mimi na Jamii Foundation, all I am today is a result of education. Yet millions of girls fail to access this opportunity. That is why I am supporting over 50 girls to access formal education through vocational training in Dar es Salaam and Zanzibar. I believe my mission continues. Thank you.
Thank you very much. Ladies and gentlemen, those are your top 10 finalists, and they have just completed their pressure cooker round. Judging will now take place, which will narrow the field down from 10 contestants to 5 contestants. I'm sure everyone is feeling the heat as we slowly make our way to seeing who is the next Miss World Tanzania 2026. But whilst our judges deliberate and figure who is going to move forward and who is not, we are going to take a short break. And Taji, who do we have next?
Well, as the judges get busy, do you feel like you want to dance?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Because it's Honest Star. Can you handle the heat?
Yes, I can.
Nah, just give me your hand. Let's go. Not in this dress.
No.
Ladies and gentlemen, please put your hands together to Honest Star.
DJ Music.
Twende, twende, tukatambike mizimu. Twende, twende, tukatambike mizimu. Twende, twende, tukatambike mizimu. Twende, twende, tukatambike mizimu.
Piga kelele!
Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zilinyesha. Walithamini mila zetu, desturi na utamaduni. Sasa hivi tuko wapi? Tumetoka wapi? Tunakwenda wapi?
Ai mama, ai mama, ai mama, ai mama,
Mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, zinaa zimezidi, magonjwa yamezidi, uchafu umezidi, ukimwi umetawala,
ai mama, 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 ai mama,
It's a good thing that we don't have children coming through. They might have been rather scared. And I'm actually surprised that the sprinklers didn't actually open up with all that smoke. Makofi kwake, one star, another time, ladies and gentlemen. Let's continue. The judges, I'm sure, have done a good job so far. We're going to take you to the next level. So, Bernice, if you join me on stage, I'd like to call up our top 10 contestants, and we're going to go all the way to the top 5. Are you ready, ladies and gentlemen? Welcome, Bernice. Do some magic, Bernice.
Thank you so much, Taji.
Clean the stage.
Now, we would like to welcome our top 10 finalists, where we are going to receive the judges' deliberation. Are we ready to find out who has made it into the top 5? Are we ready? Ladies and gentlemen, please welcome back to the stage our top 10 finalists.
Bernice, Bernice, please, Bernice, here, here.
Because we're going to get into the final round where they will be asked questions by the judges. Protocol team, if you can please quickly help us with the runway. In the meantime, we'd love to see our lovely ladies.
Yeah, I think we could bring them out so that they can line up, feel the presence of our esteemed guests, gain a bit of confidence before we go into the next round. So as we clean up, and taratibu kaka, taratibu, taratibu, slowly. Taratibu, taratibu. Bernice, allow me to interact with our audience here in Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, are you sure that's done? Maybe we need to come back again. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, ndugu wa Tanzania, onyesho letu la fahari hili Miss World Tanzania. Tumefika sasa, tumewaona wale 10. Majaji wamefanya kazi yao baada ya kuwasikia wakijieleza matumaini yao, ari yao. Ndani ya sekunde 30 nahitaji kwa kweli uwe umejiandaa. Na kama ambavyo umeona wote, karibu wote, kwa ustadi mkubwa kabisa wameweza kujieleza vizuri, na inaashiria kwamba shindano hili ambalo linazungumzia na Beauty with Purpose, kwa hakika kabisa tumechagua mabinti stahili. Wanajieleza vizuri, wana miradi mizuri, mawazo mazuri kuhusiana na jamii yao na jinsi ya kuwaendeleza vijana wenzao. Kwa hiyo sasa wanapotoka kwa mara nyingine tena, majaji baada ya kazi waliyofanya watatupatia wale watano bora. Hiyo ina maana tunaelekea kwenye kumpata Miss World Tanzania wa mwaka huu. Bernice, do you think that's safe? Are we safe now?
Yes, it looks pretty safe.
Okay, I wonder what that was. We won't do that again, will we?
No, we won't.
All right, ladies and gentlemen, over to you, Bernice. Let's have our top 10 contestants up on stage. I'm going to make some way, Bernice.
Ladies and gentlemen, please welcome back to the stage our top 10 finalists. Let's give them a round of applause as they grace the stage.
They look fabulous tonight. I can't hear you. Amazing, amazing. Well done, ladies, for reaching this round. Now, this round is the cutoff round.
I had a secret, secret mission. Wow.
Wow. This is a judging deliberation.
We're gonna have to be pretty close because we don't want them peeping. Lower it a little bit. Wow, that's from the judges. All right, Go back to your corner.
Are we ready? Are we ready? And now,
Please hide it.
As I call your number, please step forward into the top five.
Hold on, Bernice. Kimya tafadhali. Let's be silent. And go ahead.
Ladies and gentlemen, give it up for contestant number 20, Latricia Ian. Congratulations on making it. Our next contestant, contestant number 9, Nuru. Our third contestant, contestant number 15, Celia Musa. Only two more will advance into the top five. Contestant number 11, Diana Rutagalinda. Ladies and gentlemen, the heat is getting hot. Can you guess who's made it to the final round?
We can't hear you. What did you say?
We can't hear you. Which number? Wow, there's a lot of numbers, a lot of crowd favorites. Ladies, you have made it this far. Congratulations to all of you. And now, as we announce the fifth winner for top five finalists, ladies and gentlemen, give it up for contestant number 7, Paulina Alute. Wow, wow, wow. And these are your top five finalists for Miss World Tanzania 2026. Congratulations, beautiful queens.
I would like to congratulate the other top 10 contestants. Let's put our hands together to them. And ladies, thank you. You may now leave the stage. The top five will remain. Please applaud.
Very well done. And now we're going to get right into it, into our final judging rounds, where each contestant Will step forward and they will answer a question from a judge. This is a question that they do not know, and it's their ability to think on their feet and to think critically. Are we ready for this round? Are we ready?
All right, let's do it.
Contestant number 20, Latricia Ian, please step forward.
Hello, judges.
Judges, over to you. Can we please get a mic for our judges? Can we please get a mic for our judges?
Hello. Okay.
Go ahead.
How are you feeling?
A bit anxious, honestly.
From 1 to 10, how anxious are you?
Sorry?
From 1 to 10, how anxious are you?
Wow. 11.
Wow. Pick for me, please. Okay, are you ready?
I was born ready.
Let's do this. Breathe. Do you believe social media does more harm or good in Tanzania? And how would you use it for good should you win? Shall I say it again?
Yes, please.
I figured. Do you believe social media does more harm or good in Tanzania? And how would you use it for good should you win?
Thank you very much for this amazing question. Social media does exactly what it's to do. It can be good in one way and it can be harmful on the other way. We choose what to show, what to give people through social media. We choose if we are going to harm another person through the use of social media. Also, we choose if we are going to grow and make impact to our society through social media. Today, we learn variety of technologies. We learn a lot of innovations. We impact our societies. We learn through internet, and that is by the help of social media. Today, we have seen variety of innovations that has happened to Tanzania. We see online courses where people work and still learn through social media. So yes, it can be advantageous, but also we learn a lot of good things that good people do through social media. But on the other hand, there are people who just misuse social media. At what sense? By violating the rules and regulations that our beloved country Tanzania has set, by violating our honesty, our traditions, by harming one another. So, I am going to use my platform as a Miss World Tanzania 2026 by asking each one of us to first think before posting anything in social media. We should not only stand on a shoe of one person, but we should learn to walk on those people's shoes. We should take care of one another, but Tanzania is mostly known for humanity. Once we prove that humanity is the top core of our nation, then we will always think of one another before insulting, before posting anything that will insult or cause harm to our country, our beloved country, Tanzania. Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Thank you very much, contestant 20. And now, our second contestant, contestant number 9, Nuru, please step forward.
Hello. Hello, judges.
Hello, Nuru.
Yes.
How are you this evening?
I'm a little bit nervous, but I'm okay.
Hello. Hello. Nuru.
Yes.
How are you this evening?
I'm a little bit nervous, but I'm okay.
Congratulations on reaching this far.
Thank you so much.
Here goes your question. What do you feel is the biggest problem facing your generation compared to what your parents would have faced? Shall I repeat the question?
Yes, please. Yes, please.
What do you feel is the biggest problem facing your generation compared to what your parents would have faced?
Thank you so much for the question. I believe the biggest problem of our generation is that we are facing from mental health. There's a lot of people who do not believe in themselves while they have the capabilities of doing a lot of things. Like they might follow their talents, they might follow education, or anything that they wish to do. And that is actually a very big problem because we need to help these people with mental health by raising awareness that they are the people that they need to believe in and that anything is possible in their life. And yes, thank you.
Thank you.
Thank you very much. And now, contestant number 15, please step forward.
Hello.
Hello.
Are you nervous?
Not very much.
Okay. Here comes your question.
If you had to describe your biggest goal as Miss World Tanzania in one word, what would it be and why?
May you please repeat the question?
If you had to describe your biggest goal as Miss World Tanzania in one word, what would it be and why?
Thank you very much for that question. If I were, thank you very much. If I were, sorry. The words weren't very clearly. May you please repeat the question?
No problem. Listen carefully. Okay, guys. Quiet, please. Quiet, please. I'm repeating again very slowly. The question is, if you had to describe your biggest goal as Miss World Tanzania in one word, what would it be and why?
Thank you very much for that question. My biggest goal as Miss World Tanzania is to fulfill my purpose. I believe that whatever I do matters and has impact, whether in my fashion, in art, in how I live with others, in how I speak, and even how I relate myself with God. And I want to live a life that inspires and empowers young people to build a better life for themselves. And that is why I came up with my project, Celia's Shine Space, that enables children and young people to know who they are, to understand their value, to identify their talents, and to be able to turn those talents into sustainable opportunities. I believe when I live my purpose, I am not only fulfilling my purpose, I am building a generation that can know who they are and can build opportunities for themselves, and not only for themselves, but for others as well. I believe through living my purpose, I impact a generation full of leaders that can lead themselves and the others as well. Thank you.
Thank you very much. And now, contestant number 11, please step forward.
All right, ladies and gentlemen, when the question is being asked, can we all kindly be attentive so that our contestants can be free to continue with the answering? Asante.
Good evening.
Thank you for encouraging our contestants. Let's put our hands together for Diana Rutagalinda. The judges will soon be back.
Hello? Hello? Mnanisikia au? Inafanya kazi? Haifanyi kazi. Haifanyi. Okay. Hello, Diana.
Hello.
Hi.
Hello.
How are you feeling?
I'm feeling great. I just saw my family.
You look amazing.
Thank you, thank you.
Okay. Are you ready for my question?
Yes.
Okay. What specific program would you launch to empower young Tanzanian women should you win tonight?
Could you please repeat the question? I couldn't hear.
What specific program would you launch to empower young Tanzanian women should you win tonight?
Okay, thank you for the amazing question. If I were to win tonight, I would address the problem of unemployment crisis. I believe that this problem is not due to people not having skills or not having their wellness, but sometimes it's just to keep up with the world and everything that has to do with it. So if I had the opportunity, I would address the issue of unemployment by providing solutions such as including programs to young people so that they could keep up with the technology and advancement. Thank you very much.
Thank you very much. And to our final contestant for this round, contestant number 7. Paulina Alute.
Good evening, ladies and gentlemen. Thank you.
Hello. One, two. Hello, hello, hello. One, two. Hello, hello.
Can you hear me?
Yeah, I can hear you.
Good evening, Paulina.
Good evening, Judge.
How are you?
I'm good.
You good?
Yeah.
All right, here's your question. Should you win this evening, how would you use this year to create a lasting legacy to your time as Miss World Tanzania? Would you love for me to repeat the question?
Yes, please.
Okay. Should you win this evening, how would you use this year to create a lasting legacy for your time as Miss World Tanzania?
Thank you very much for the question. If I were to get the crown of Miss World Tanzania 2026 this evening, I would like my legacy to be remembered as a kind and empathetic young woman who carried the crown. As a sister, I believe in kindness and empathy. With 6 siblings following behind me, at an early age, I learned to be responsible and dependable. So I believe in kindness, in leading in kindness. In every day in life, I just would wish each and every one of us to be more kind to one another and to be more empathetic to one another. Put yourself in someone else's shoe. Smile more. You don't know what the other person is going through in life. So yes, in 2026, if I am to be crowned Miss World Tanzania, I will lead with kindness and empathy. Thank you.
Thank you.
Thank you very much. Ladies and gentlemen, let's give all our top 5 finalists a round of applause as they took their hot seat questions by the judges.
Are you enjoying yourselves, ladies and gentlemen? Then raise a glass up in the air, please. Raise a glass up in the air as I'm saying cheers to you. What are you drinking? What are you drinking? Who's going to take care of the bill? Who's going to take care of the bill? Bili tumwachie nani? I can't hear you. I can't hear you. Because here he comes.
Niye salama na mzima.
Hapa, hapa, hapa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past.
And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take
Hey!
Basi mwambie aje. This is Tanzania. This is Tanzania. Sweet like a baby. I see the future. That with you so bright. Nakupenda sana, you know that. You're my sweetheart. You so sweet. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Yeah. Na hakuna kipya kwenye dunia. Oh my love. Na ndo maana tamaa nazizuia. Oh my love. Mimi nakupa mamia in this world. Ila wewe pekee. Hey, umebarikiwa wewe na utu umebarikiwa.
Jina Masaki mgongoni yamenileta makosa na hakuna kipya kwenye dunia. Oh my love, na ndo maana tamaa si subira. Oh my love, ninatoka maelfu kwa mamia in this world, ila wewe pekee nimekuchagua, I swear. Hey, na umebarikiwa wewe, umebarikiwa na utu licha ya upole na uzuri wewe na utulivu umebarikiwa. Hey, na utu Watanzania umebarikiwa. Yeah, baba. Hey, what no, ooh, ooh. Hey, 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 ah. Sikatai yule mwenye wivu ndiyo mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenza, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuumiza mwenzio. Mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunza. Ona dhambi lawama ulonipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya za kudhania kwamba ule demu nilimpenda. Ni kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa mtima. Haya ulofanya leo, ikifika kesho utajibu nini kiama? Kwa yale yote mapendo ni kama kioo aliyokupa niliyaona, ukadhana na kusaliti kutoka kwako na kuwa mimi na yeye, mimi na yeye, kutokana na wako wivu ukadiriki kumwacha ajiue. Kwa nini wa unatema bigiji kwa karanga za kuonyesha? Si unajua mwanamke akipenda huwa Pesa na run dunia, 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 pesa na run dunia.
Napenda kweli.
Feel free to love, feel free to love. Najua kuna waliobadilisha dunia yote sababu ya kupenda, na kuna walokimbia hii dunia sababu hiyo hiyo. Yule alikupenda sana, mimi najua na mambo mengi mlofanya. Besti wangu nilimpenda, umefanya mpaka sasa kajiua. Fikira zako ziko vibaya za kudhania kwamba ule demu nilimpenda. Ni kweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa mtima. Haya unafanya leo, ikifika kesho utajibu nini kiama? Kwa yale yote mapendo ni kama kioo aliyokupa niliyaona, ukazana na kusaliti kutoka kwako na kuwa mimi na yeye, mimi na yeye, kutokana na wako wivu ukadiriki kumwacha ajiue. Kwa nini wa unatema bigiji kwa karanga za kuonyesha? Si unajua mwanamke akipenda huwa
Napenda kweli.
Pesa na run dunia, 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 pesa na run dunia. Feel free to love, feel free to love. Mapenzi na run dunia, ukicheza kibongo mapenzi na run dunia, dunia, dunia. Aliwaila mapenzi na run dunia. Hey, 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 hey. Feel free to love, feel free to love, feel free to love, feel free to love.
Free to love. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Feel free to love. Feel free to love. Feel free to love. Yeah. How you doing?
This is Hendrik Sound.
Repete, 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 yeah.
Yeah.
Yeah, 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 yeah. A legendary time catch a wine
up a stand in the bamba.
Hey!
Na siwezi sema sana. Tena siwezi bonga sana.
I never had a type in my life, till if I'm Tony Bamba.
Na
siwezi wacha nyama, waskulangi sana.
tena
Leo silali, hey!
Ni kukesha mitungi nawasha nachoma. Wala sijali, Yamewashinda yao yetu wataweza.
hey! Leo silali,
ni kukesha mitungi nawasha nachoma.
Tena sijali, yamewashinda yao yetu wataweza.
Watati, watatupenda.
Refari, hey!
Watatupenda.
Watati, watatupenda. Refari,
puliza kipenga.
Hata wakizima data, sisikizi yao. Hayo mapenzi mimi ni profesa, wajue hiyo. Hakuna na mambo ya juu, juu, juu. Oh my love, najua Mungu atatulinda, naomba. Oh baby, leo silali, it's your birthday tonight, agizia dorime, biliali, hakikisha hiyo bila sipewe mwingine. Leo silali, it's your birthday tonight, agizia dorime, na tambali, ubavu chuma upande mwanaume mashine. Watati, oh, watatupenda. Refari, puliza kipenga. Watati, oh, watatupenda. Refari, puliza kipenga. Repete, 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 repete. Rekete, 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 ke, ke, ke. Kete, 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 kete.
Hey, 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 hey. Thank you. Kiba. Mheshimiwa, kuna bili yako. Kuna bili yako.
I'm ready.
He's ready. Makofi kwake Ali Kiba. What a very crucial part of the event. Have you enjoyed the show with Ali Kiba? Now, here are the ladies. We're going into a very important part of the event. Ukisikiaga runner up, ni mahesabu makini sana. And it's my great honor to welcome none other than the director of Miss World Tanzania, Mustafa Hassanali. Please join us on stage once again. I promise you no speeches. Makofi kwake tafadhali.
Please stand in the middle. Yes.
Thank you so much, Mustafa. Before we have you announce the winner of Miss World Tanzania, we would like to do the honors of announcing our fourth and third runner-up. I believe we have the judges' deliberation. Taji, do you have it?
Oh, that is where I went. That is what they gave me. Is this it?
Yes.
Oh my God. I had the announcement.
Yes.
Oh my God. All right here.
Are we ready?
Oh my God.
So, ladies and gentlemen, as we come to a conclusion for our night,
I'm hiding them. Should we turn around this way? By the way, you're looking amazing. This is different, huh?
Thank you, Taji.
Women change.
So, the fourth runner-up for Miss World Tanzania 2026, contestant number 11. Congratulations, Diana Rutagalinda. The third runner-up is contestant. Are we ready? The third runner-up is contestant number 15, Celia Musa. Now, the second runner-up for Miss World Tanzania 2026, contestant number 7. Congratulations.
Oh my goodness.
Paulina Alute. Congratulations to our three runners-up. And now, I'd like to hand it over to the man of the hour. Give it up for Mr. Mustafa Hassanali as he announces the winner for tonight. Let's give him a round of applause. And may you both step forward all the way.
What a moment.
Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen, let's calm down at this tense moment and let's give Mustafa, let's keep it quiet as he announces the winner.
Good evening, ladies and gentlemen. It's that time of the evening. But before I open, may I call upon on stage to crown our new Miss World Tanzania, Miss World Africa, Hasset Dereje, and Miss World 2025, Opal Suchata on stage, please. And may we also have the crown, please. The crown that was made in Tanzania of silver, zirconium diamonds, and tanzanites. And may we also have the chair, please. Ladies and gentlemen, nitangaze nisitangaze? Nitangaze nisitangaze? Hiyo jukumu nimepewa mimi, lakini sio jukumu langu kwa sababu kwenye hiyo ukumbi kuna mwakilishi wa waziri ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Naomba nimwite kwa heshima na taadhima Bwana Gerson Msigwa aje atutangazie. Ila naruhusiwa kuchungulia? Naruhusiwa kuchungulia?
Karibu Mheshimiwa.
Fainali imefika hapo, naomba nipatie mic Mheshimiwa.
Asante Hassanali. Miss World Tanzania